Pia naweza kusema ni kulikuwa kuna unabii fulani, nafikiri ni unabii.
Ndio.
Pamoja na kuvaa vile. Kuna siku nilikuwa nimeingia darasani, darasa la 5. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Daines. Namkumbuka.
Mm.
Mimi sasa unajua ukiwa hauendi shule, ukienda shule inabidi ukae nyuma eh. Kwa hiyo unakuwa backbencher kule.
Yeah.
Kwa hiyo uko serious, watu wanakucheka, wanakuangalia, wanakupiga, unakucheki jamaa vipi?
Unatulia kwanza.
Unakaa mbele nyuma ili kwa sababu ukikaa mbele utaulizwa maswali, utaulizwa maswali, unakuwa kule uko serious.
Kavile wote watakuona. Eh.
Kwa hiyo sasa mwalimu ashazoea kwenye attendance anaita nini, akishafika prospect anajua anaweka H kwamba hayupo.
Hajafika, hayupo.
Sasa siku akaita bwana, mimi nikaitika nipo.
Tika.
Yule mwalimu akashtuka. Akaniangalia. Ilikuwa ukikosa shule unachapwa viboko, lakini aliponiangalia nafikiri sijui aliniona kama huyu atakuwa na shida ya pekee.
Mm.
Akaamua kuniacha.
Maana suruali bukta yenyewe imefungwa na mgomba.
We suruali kwanza kuna maembe, nimekula maembe kwanza, kuna mabaki ya maembe huku imekauka kwenye shati, lakini nimetulia niko pale.
Kwenye shati.
Alafu saa hizo hata nina ule mfuko wangu wa mfuko sanga nani unaosha sanga ngapi?
Na sidhani kama uso ulikuwa umeshaoshwa vizuri.
Kwa hiyo nimevaa ule mfuko wangu wa sport ule. Alafu nyuma kuna maembe.
Mm.
Nimeweka maembe, niko pale nyuma bana. Sasa nilikuwa nimevaa rosari.
Mhm.
Rosari iko mbele kabisa hivi. Yule mwalimu akatania, unaona?
Mm.
Ndio nasema kama kulikuwa kuna unabii fulani hivi. Akatania akamwambia darasa, yule padri pale nyuma atakuja kunifungia ndoa.
Ah, ah.
Darasa zima likacheka, ni kitu gani? Padri gani ajage shule? Watu wakacheka tu ile. Lakini maneno yalibaki bwana. Yalibaki. Kutokana tu mwalimu ameongea tu kwa kejeli kwa sababu ya rosari, kuona ile rosari yangu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo huyu padri pale nyuma atakuja kunifungia ndoa. Sasa nilikuja wakati nilikuwa naendelea seminari ndio nikawa nakumbuka maneno nasema, unajua mwalimu alikuwa ananitabiria. Alikuwa anaongea tu japo ilikuwa nini, lakini pengine alikuwa anatabiria, alikuwa haelewi kama kweli nitakuwa padri. Kwa hiyo nikawa naenda shuleni hivyo. Basi yule mwalimu baada ya kunichukua sasa ndio akawa sasa ni tofauti, nifanya kama watoto wake. Kwa hiyo nguo safi, viatu nini, tunanunuliwa soksi za punda kipindi kile, tukashonewa masweta mazuri.
Mm. Soksi za pundamilia. Nyeusi na nyeupe.
Kwa hiyo nikawa naenda sasa shuleni.
Mm.
Nakumbuka kabla ya kuchukuliwa na mwalimu, kuna siku nilitolewa shuleni.
Mhm.